Marekani imeshambulia tena Yemen ikidai kulenga vituo vya kijeshi vya Wahuthi. Waziri wa mambo ya kigeni wa Uingereza amekutana na mwenzake wa Iran juu ya usalama wa bahari ya Sham. Na kwenye michezo, kombe la mataifa ya Afrika, Morocco imeanza mechi zake kwa kufunga Tanzania, huku Zambia na Congo zikitoka sare. Habari kamili, tuanzie Washington. Marekani imesema kwamba italiweka tena kundi la Wahuthi nchini Yemen kwenye orodha ya makundi ya kigaidi siku 30 kuanzia jana Jumatano. Kwenye taarifa yake, waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken amesema waasi hao lazima wawajibishwe kwa vitendo vyao, lakini hilo halipaswi kuwaathiri raia wa Yemen. Mshauri mkuu wa masuala ya usalama Jake Sullivan amesema ikiwa ndani ya kipindi cha 30 Wahuthi wataacha kuzishambulia meli kwenye bahari ya Sham, Marekani itatathmini upya uamuzi wake huo. Kauli hiyo imekuja muda mchache baada ya jeshi la Marekani kusema kuwa Wahuthi wameshambulia meli inayomilikiwa na Marekani kwenye ghuba ya Aden. Kamandi kuu ya jeshi la Marekani imeandika kupitia mtandao wa Twitter kwamba hakuna mtu aliyejeruhiwa kwenye mashambulizi hayo. Jeshi la Marekani limejibu mashambulizi hayo kwa kushambulia maeneo kadhaa ndani ya Yemen usiku wa leo. Wahuthi wameapa kuendeleza kushambulia meli zote zinazoelekea nchini Israel hadi pale vita vinavyoendelea kwenye ukanda wa Gaza vitakapokomeshwa. Islamabad. Pakistan imemtaka balozi wake nchini Iran kurudi nyumbani haraka kupinga kile inachosema ni uvunjwaji wa wazi wa mamlaka yake baada ya Tehran kusema imefanya mashambulizi ya makombora na droni dhidi ya vituo vya wanamgambo kusini magharibi mwa Pakistan. Wizara ya mambo ya kigeni ya Iran ilisema mashambulizi hayo yalilenga vituo viwili vya kundi la jeshi la Adli ambalo Marekani imelitambua kama kundi la kigaidi. Mashambulizi hayo ni sehemu ya mengine kama hayo yaliyofanywa siku ya Jumatatu ambapo Iran iliyapiga maeneo ndani ya Iraq na Syria. Mawaziri wa mambo ya kigeni wa Iraq na Saudi Arabia wamezungumza kwa njia ya simu juu ya hatua hiyo ya Iran, huku Iran ikidai kwa mashambulizi yake katika mji mkuu wa jimbo la Kurdistan, Erbil, yalikusudiwa kuyaharibu makao makuu ya majasusi wa Israel, madai yanayokanishwa na maafisa wa serikali ya Wakurdi kaskazini mwa Iraq. London. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Cameron amekutana na mwenzake wa Iran Hussein Amir Abdollahian, ambapo wawili hao wamezungumzia hali kwenye eneo la Mashariki ya Kati ambako wanaunga mkono pande tofauti zinazopigana. Kupitia mtandao wa X, Cameron ameandika kwamba kwa mazungumzo yake na Abdollahian ameitaka Iran iwache kuwaunga mkono waasi wa Kihuthi nchini Yemen. Kwa mujibu wa Cameron, amemweleza wazi mwenzake wa Iran kwamba nchi yake inatakiwa kuacha kuwapa silaha na taarifa za kijasusi waasi hao ambao wanazitumia kufanya mashambulizi kwenye bahari ya Sham. Wiki iliyopita Uingereza iliungana na Marekani kushambulia vituo vya kijeshi nchini Yemen wanavyodai vinatumiwa na Wahuthi kurushia makombora meli za mizigo kwenye bahari hiyo. Siku ya Jumatatu, waziri mkuu wa Uingereza Rishi Sunak aliambia bunge la nchi yake kwamba mashambulizi 13 yaliyofanywa na nchi yake yalifanikiwa kuharibu shabaha zilizolengwa. Kharkiv. Makombora ya Urusi yameangukia kwenye mji wa pili kwa ukubwa nchini Ukraine, Kharkiv, na kumuua mtu mmoja na kuharibu jengo la taasisi moja ya elimu. Gavana wa mkoa huo Oleh Synehubov ameandika kupitia Telegram kwamba makombora mawili yalipiga kusini mashariki mwa Kharkiv, ambako mwanamke mmoja anayefanya kazi kwenye kinu cha umeme aliuawa na mtu mwingine mmoja kujeruhiwa. Kwa upande wake, wizara ya ulinzi ya Urusi imesema mfumo wake wa ulinzi umeidungua na kuiharibu droni moja ya Ukraine iliyokuwa ikiruka juu ya anga la Moscow na nyingine moja juu ya anga la Leningrad mapema hivi leo. Hapo awali, Meya Sergei Sobyanin wa Moscow alikuwa ameandika kupitia Telegram kwamba mabaki ya droni hiyo yamesambaa eneo la mji wake, lakini hakukuwa na madhara yoyote yale. Taipei. Wizara ya mambo ya nje ya Taiwan inasema imegundua ndege 18 za jeshi la China zikizunguka kwenye anga lake na zikifanya mazoezi ya uvamizi kwa kushirikiana na meli za jeshi la China, likiwa tukio la kwanza kubwa la kijeshi tangu kumalizika kwa uchaguzi mkuu katika visiwa hivyo.
Kwa mujibu wa wizara hiyo, kufikia majira ya saa 1 dakika 50 usiku wa jana Jumatano, ndege hizo zilikuwepo zikiwemo chapa Su 30 zilikuwa zinaruka pande za kaskazini, kati na kusini magharibi wa kisiwa hicho. 11 kati ya ndege hizo zilivuka mstari ambao Taiwan inautambua kama ni mpaka wake na China. Hata hivyo, China inayochukua Taiwan kuwa sehemu ya mamlaka yake na mara nyingi imekuwa ikiuvuka mpaka huo. Wapiga kura kisiwani Taiwan walimchagua Lai Ching-te kuwa rais katika uchaguzi wa Jumamosi, lakini Beijing inamchukulia mwanasiasa huyo wa chama tawala cha DPP kuwa hatari na mpenda vita. Quito. Mwendesha mashitaka aliyekuwa akichunguza uvamizi uliofanywa wakati wa matangazo ya televisheni akiwa hewani wiki iliyopita amepigwa risasi na kuuawa hapo jana mjini Guayaquil, mji ulio hatari zaidi nchini Ecuador. Cesar Suarez ambaye aliwahi kuchunguza kesi kubwa kama hiyo huko nyuma alipigwa risasi wakati akiendesha gari lake. Kufuatia mauaji hayo, mwendesha mashtaka mkuu wa nchi hiyo Diana Salazar ameapa kwamba serikali haitoacha kamwe kupambana na uhalifu wa kupangwa. Tayari watuhumiwa 13 walioshiriki kwa uvamizi wa wiki iliyopita wameshatiwa nguvuni. Na hatimaye San Pedro. Kwenye michuano ya kombe la Afrika yanayoendelea nchini Ivory Coast, timu ya taifa ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo imetoka sare ya 1-1 na Zambia katika siku ya kwanza ya mechi ya kundi la F. Bao la Zambia lilifungwa na Kings Kangwa kwenye dakika 23 likifuatiwa na la Zambia lililowekwa kimiani likifuata la Kongo lililowekwa kimiani dakika 4 tu baadaye na Yoane Wissa anayecheza soka la kulipwa nchini Uingereza. Mechi ya Zambia na Kongo ilitanguliwa na ile ya Morocco dhidi ya Tanzania ambayo ilimalizia kwa ushindi wa mabao 3-0 wa Morocco ambayo ilimalizia ushindi wa mabao 3-0 wa Morocco. Jumapili ijayo Kongo itapambana na Morocco huku Zambia ikipambana na Tanzania.